The head of political analysis kwa bunge. Mimi nataka kuambia vizuri, hii nchi ni nchi yetu na tunaipenda sana. Hii nchi mnaona hapa. But unfortunately, ama fortunately, we come from a community which is politically disciplined. We are the only community in Kenya. Almost tukiongea nyamaza, because we are now analyzing politics in the country. We come from a community, Mr. Speaker, which is politically disciplined. It is only one kingpin at a time. So Raila Amolo Odinga akisema leo Ruto hana makosa, na tayari amesema huyo Ruto kama kuna makosa yoyote Ruto ako nayo, Raila amesema sisi tunyamaze tu, kwa sababu makosa Ruto anafanya huwezi linganisha na zile zilifanyika. We have seen even people being butchered everywhere because of support of Raila Amolo Odinga. It is not Ruto who has butchered those guys. So Raila akisema Ruto tano tena, kazi yako ni kusema ndio baba. Hakuna mambo ingine, hakuna mambo ingine. Kama kuna mtu yeyote anapinga Ruto, kama kuna mtu yeyote anapinga Ruto hapa, huyu ni mtu wa upinzani na tutakutana huko kwa barabara, sio kwa serikali. So Raila amesema Ruto tano tena, na tunachaguana sana kwa IEBC panel. Na hiyo kiti ni Anna Madi. Nisisikie mtu anataka hiyo kiti tena. Hiyo kiti ni Anna Madi. Kama hutaki, tafuta nchi yako, tuongoze mpaka tumalize. This is our country and you cannot tell us what we are doing. This is our country. Ni sisi ndio tumekufa, sio wewe. Sisi ndio tumeuliwa na mapolisi kwa barabara, sio wewe. Na mimi niko na huzuni sana.
Oda, oh, oda, oda, oda.
Hey, mimi niko na huzuni sana kuona mtu ametoka kwa jamii yangu ati yeye pia anasema ati Ruto aende nyumbani na Raila hajasema. Ngoja, we ngoja. Tutakwambia when to support another person. Raila akisema ni Ruto, wewe ingia, swali baadaye. Thank you, Mr. Speaker.
Unaingia pa we. Hayuko ready kuja. Tunaongelea.
Mambo ya IEBC panel selection. Mimi kitu naona hapa ni kazi ndio watu wanatafuta. Na ukitafuta kazi, Mr. Speaker, mtu kama mimi nimesikia hapa juzi watu wako tu huko Vietnam, mtu amekaa tu kuhang mtu mwenye amefanya makosa. Pia ni kazi, Mr. Speaker. Kitu ingine, kuna watu ambao wanaogopa kwamba huwezi fanya moja, na mimi wanataka hiyo nafasi lakini sipati. Mr. Speaker, kuna kazi ingine hapa ya IEBC ambayo watu wanaogopa sana. Nimeona wanaongea mambo mingi. Hakuna kazi nzuri Kenya kushinda kazi ya IEBC chairmanship. Mr. Speaker, hii kazi mmeona tu juzi babangu huko Wafula Chebukati amekufa, mmeongea maneno hata kushinda Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga na Ruto mwenyewe. Nimeona majina imekuja hapa, sijui an toka sijui huko Nyanza, nimeona sijui eti Nyachae anatoka sijui Kisii ama anatoka wapi. Hao watu wote, Mr. Speaker, wanatafuta tu kazi. Na mimi kwa sababu mimi na wewe hatuwezi enda tukapige kura kuweka hao watu hapo, mtasikia tu. Vita ni kwamba 2027 nani atakuwa president wa 2027? Hiyo ndo vita yote, Mr. Speaker, hapo. Na mimi kama Mluhya ambaye huwa natabiri na ninasema nani atakuwa president na anakuwa. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Mimi kwa sababu nakuanga mtu wa William Ruto Samoei muta yote tangu sijui 2021 mpaka saa hii, Mr. Speaker, lakini kulingana venye mimi nimeona kwa mkono, akili yangu inaniambia asubuhi na mapema William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga na kurubu yake watakuwa nyumbani asubuhi na mapema. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, akili yangu inaniambia,
Wewe atupatie comedy hapa.
Mr. Speaker, akili yangu inaniambia hivi, kulingana na Kenya mahali tumefikia, punda imechoka, Mr.
Bwana sawa, mwache ujinga. Sawa.
Speaker.
Mali tulikuwa ninalaumu Gachagua, Mr. Speaker, sababu huwezi jenga nyumba alafu uko ndani badala ya kutengeneza uendelee na unaanza kupiga nduru. Hii vita yote Gachagua ndiye ameleta. Penye ametoka, Mr. Speaker, ni kama ukioa bibi na mnakosana, anatoka baada ya miezi 2 wanaenda anaoleka, wanamvaa miniskirt, anapita amevaa mafuta, ako smart, unaona kiuno imemea, unaanza kumtamani. Sasa hii Raila Amolo Odinga amekuja na watoto, angalia ministries venye wamefanya. Wameweka kila kitu. Sasa hii analilia kando, tunalilia tu kwa keti. Na mahali mimi naona Raila Amolo akifika, mimi huwa natoka. Sasa hii tumetoka, tunatafuta mtu mmoja ambaye tutapigia kura. Na mtu mmoja, Mr. Speaker, kulingana na dhamira zangu venye zinaniambia, wanasema hao ni community ndogo, lakini watu kiraundi ndio huwa inaamua. Na kuambia Matiang'i, mali ulipo, kuja uokoe Kenya. La mwisho, Mr. Speaker, tafadhali ni nje ya mada, lakini nasema tu kuhusu ya mwenzetu Salasya ambaye ni MP. Mr. Speaker, katika siasa lazima upandie mtu ndio ufike mahali unataka kufika. Raila Amolo Odinga alitumia jina la Moi ndiye akafika mahali alipo saa hii. William Samoei Ruto alitumia jina la Moi, ametumia jina la Kibaki, ametumia jina la Raila ndiye akafika mahali amefika. Raila, very good for correction. Mr. Speaker, Salasya ni kijana ambaye anatafuta unga. Lazima William Ruto na Raila Amolo Odinga wampe nafasi apande mabega yao ndiye afike mahali anataka kuenda. Tafadhali msipige kijana anatafuta unga, mpe nafasi afike mahali mlipo, asaidie raia wa chini. Asante Mr. Speaker. Kuna swali?
Si umemaliza.
Mimi kwanza nataka kuongelea mambo ya IEBC. IEBC hata ichaguliwa majina zote nimesikia nani?
Amadi Otieno, Nyachae, hao ndio watu wako hapo.
Political nini? Analysis. Akisoma hawa watu. Hawa watu wote ni wa Ruto na hawa watu wote ni wezi. Mimi nilikuwa nafikiria nitaona hapo jina ya nani? Ule former nini mwenye aliangushanga nini mambo ya election. Election anaitwa nani? Maraga.
Sasa haku apply. Mura.
Maraga angekuwa hapo ndo tungeamini hii IEBC. Kwa sababu Maraga amekubali akufe, lakini Wakenya wakuwe safe. Mliona Chebukati yeye alikuwa anapenda maisha yake kushinda Wakenya. Lakini alipenda maisha yake, lakini Mungu naye ni nani? Hakumaliza hata miaka 2. Ile pesa alipatiwa ndio ile ndio amekufa akaacha pesa. Kuna mwenye anaenjoy anaenjoy hiyo pesa yake na bibi yake. Mimi nataka niwaambie hivi. Hii hapa Kenya kitu tunaweza fanya, maybe tupange line kama ile wakati ya nani ya Moi. Tupange line, tukimaliza wahesabu kura na hapo na tutangaze president. Hiyo ndio kitu ya maana tunaweza fanya. Lakini mambo ya IEBC, mimi siamini IEBC. Na mimi nataka niwaambie venye nani ametoka hapa. William Samoei Ruto hata chague tu Charlene Ruto akuwe mtu wa IEBC. Mimi nakuambia atatangaza Ruto, lakini Ruto atapita. Ruto ataiba tu kura. Kwa sababu gani? Popote mzee anaendanga lazima muda anguke. Hiyo ndio kazi rahisi tuko nayo. Hiyo ndio kazi tuko nayo rahisi. Kwa sababu gani? Ukiangalia 207, hao watu wote walitengeza Pentagon, so walianguka. Sikilema ndio aliwapeleka nyumbani. Mwenye alikuwa anasukumwa na wheelchair, Sali aliwapeleka nyumbani. Raila Odinga. Haya, ukiangalia 2017, ukiangalia 2013, mlevi mwenye alitolewa kwa bar, mwenye hakuwa anajua kuvaa, alikuwa anavuta bangi. Saliwanyorosha. Saliwanyorosha. Na ule nani alikuwa IEBC, nani alikuwa mkubwa wa IEBC? Alikuwa Oria. Sasa saliwanyorosha. 2020, 2027, 2017, 2017, 2017, 2017 tena wakanyoroshwa na Chebukati tu ndio huyo akawanyorosha. Na nisemeji wa Raila, Raila ameoa huko, saliwanyorosha. Wakanyorosha tu mzuri bila condom. Aliwanyorosha tu mzuri, huyo ni semeji wao.
Condom bila CAF. Ikafika 2022. 2022 tulikuwa na kila kitu. Hadi wenye walikuwa wanalinda kura walikuwa. Lakini sasa hii hata sijui alichapwa na wapi, alichapwa na nyuma. Wacha na mbele, alichapwa nyuma. Nawaambia 2027 na kuambia watu wataenda nyumbani saa 12 tulikuwa tunamalizana nao waende nyumbani. Kwa sababu ni kazi rahisi. Unajua Raila si mjinga. Raila anajua watu wapendi Ruto, ndio kwa sababu ameungana na Ruto. Ndio tupate nafasi nzuri kupeleka hawa watu nyumbani. Kwa sababu Raila atakubali damu imwagike, ataambia William Samoei Ruto, Kenya ni bigger than you. Akishasema hivyo Ruto ataenda wapi? Na Raila ndio mwenye maandamano. Raila atakubali. Mimi nawaambia wacha Raila aunge William Samoei Ruto. Raila ataambia Ruto, Kenya ni kubwa kushinda wewe. Wachana na hii mambo, wacha tuapishe mwenye tunaapisha na itakuwa tumemalizana nao. Raila shikilia tu hapo. Panga kazi. Panga kazi tu mzuri, 2027 tunawapeleka nyumbani. Na nikiongelea mambo ya nani huyu mheshimiwa wetu kidogo tu. Ukweli Salasya ni mbaya. Sasa zingine pia vijana sisi pia ni wabaya. Tusitumiwe vibaya. Waheshimiwa ndio wamepiga Salasya. Lakini siku mbili utapata kama wamekaa pale pamoja wanakunywa cha na wewe umepatiwa 1000. Bwana, tuache kutumiwa vibaya na waheshimiwa. Hakuna haja mheshimiwa kupatia 1000 uende upige mheshimiwa. Kwa sababu huyu mheshimiwa tukiangalia ukweli tu Salasya amefanya kazi. Hata kama anapiga mingi, Salasya amefanya kazi. Salasya ukiangalia wenye amefanya kazi ni Salasya. Hata kama anavuta bangi, wacha avute. Kama bangi inaweza fanya mtu afanye kazi, wacha avute bangi. Kama anaweza kunywa pombe afanye kazi, wacha akunywe pombe. Kuna wenye Yesu Kristo wenye wanaenda wanashika Mungu hivi wafanye kazi. Wanaongea kizungu mingi na wafanye kazi, lakini Salasya anavuta bangi na anafanya kazi. Yaani angalia venye amenyorosha kwao. Kwao kuko sawa. Ndiye ana bibi, wengine wako na mabibi na hakuna kitu amefanya. Lakini Salasya ana bibi amefanya kazi. Mimi nataka niwaambie, sijaisikia watu wa nini wakina Salasya wakisema Salasya ni mlevi afanye kazi. Mimi nataka niambie vijana, tusitumie vibaya. Wao viongozi wanatutumia vibaya. Kesho utaona mwenye alikuwa amelipa hiyo pesa akikaa na Salasya wakikunywa chai. Na wewe mwenyewe umeparara hapa hata huna kitu ya kukula. Mimi nataka niwaambie Wakenya, 2027 tushikane mzuri, tushike kura, tunyoroshe hawa watu mzuri asubuhi, wengine waende nyumbani wakae na mabibi zao. Sababu tumechoka nao. Asanteni.
Yes.
Wacha Bwana Spika niongee kuhusu mambo na IEBC, na nimepotea hapa sana karibu wiki mbili sababu I'm politically confused, na nitawaambia ni kwa sababu gani. Kwanza Bwana Spika, mambo na IEBC, sisi kama Wakenya, ile ni kazi ambayo watu waliapply, wanafanya interview, wanaendelea na mimi kenye naelewa already wako na candidate, ile tu kenye wanangoja ni kumwambia ofisi ndio hii aanze kazi. Sasa mimi nataka niambie Wakenya, kama unategemea IEBC kama sisi watu wa Matiang'i, hiyo ni ndoto, sababu serikali ishapangwa. Na nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, hii imeenda. Sasa mbona nimesema hivyo Bwana Spika? Nimekuja kugundua, na I'm very sorry to say, usisifu tu mtu. Mimi kwanza nimewaambia I'm politically confused. Nataka niwaambie kitu kimoja, and I want to surprise Kenyans. Saa hii mnasikia Maraga, mnasikia Matiang'i, surely tunaelekea wapi? Mimi nataka niambie ndugu zangu kutoka Kisii, IEBC imepangwa, imeisha. Tung'ang'ane, tuingie kwa serikali, tutoa ndugu zetu wanatutoa, wanatuambia sisi ni wachache. Bwana Speaker, allow me to say this. Sisi tulivote in for William Ruto. Na sisi kama Kisii, na ninatangaza leo, Hatutakubali kuondolewa katika serikali tuende opposition. Opposition ni ya Jaluo, sio Kisii. Bwana Spika,
Haya, asanteni sana. Ndugu yangu Walter amesema opposition ni ya Wajaluo.
yes.
Hiyo kitu imeniuma sana. Kama election ya 2022 Wakisii walivote kwa Azimio almost 90%. Sijui anasema serikali Wakisii gani walipigia William Samoei Ruto kura. Sasa nyinyi kama sisi tuko opposition, nyinyi Wakisii pia wako opposition. Si ati nyinyi, sisi peke yetu, because Kisii iko Nyanza na huko Malimuko ni shamba yetu.
Bwana Spika, nikijibu mwenzangu, what? Sisemi ukabila. Sisi Kisii tuko na kaunti mbili, Nyamira na Kisii County. Na ukiangalia sisi venye tuna vote, hatu vote block. That's why tunasema sisi si watu wa opposition. Mimi nataka niambie ndugu zangu wa Kisii, tusidanganywe na mtu. Saa hii tunaambiwa sisi ni jamii ndogo, tunadharauliwa. Saiti sasa kuna watu wanakuja huko kutupia candidate, wengine wanasukuma Malaga, wengine wanasukuma Matiang'i, so that tujidanganye tuende kwa debe, tuende kulia kwa chooni. Bwana Spika, mimi nimesema hivi na wacha nitangaze hivi, sisi kama jamii ya Kisii kwa serikali hatutoki. Jaluo wanataka kututoa kwa serikali, lakini hiyo tumekataa, hatutoki. Bwana Spika, saa hii unasikia Nyachae anataka IEBC. Unasikia venye wanaongea Nyachae, arasifu sio mtu. Sasa saa hii tunatangaza danger ahead. Kila mtu ang'ang'anie serikali, mwenye anashinda ashinde. Lakini sisi kama Kisii hatutoki kwa government. Na kama wewe uko hapa unasema hii jamii ndogo, bwana, sisi tumesema hivi, tunang'ang'ana na serikali. Hatuwezi kuwa opposition, hatuwezi kuja kunyemelea na mlango ya nyuma. Sisi Kisii hatuna hiyo tabia. Hiyo wenyewe wanajijua, wako hapa wamejaa. Nikimalizia Bwana Spika, mambo ya Salasya. Mimi mwenyewe nilikuwa Nyayo na hiyo kitendo niliona na macho yangu. Bwana Spika, mimi nataka niambie vijana wako hapa, kama wewe uko hapa unatumiwa kupiga mtu, ole kwako. Ile kitendo ndugu zangu walifanyia Salasya ni kitendo mbaya sana, na mimi naomba FKF, saa hii ninaona tension kwa mtandao, watupilie mbali, wabani mashabiki ya Gor Mahia na FC mpira waone KBC. Kwanza wewe una point nani wewe? Wewe una point nani? Weka huko. Una point nani?
Usipige maoni, umeinua mkono.
Unakataa kama nani?
Hiyo ni maoni yake.
Mimi nimesema hivyo
Inua mkono.
Bwana Spika. Mimi nimesema hivyo kwa sababu nimeona tension kwa mtandao, watu wanatishiana, wengine wanasema wanaenda kupigana. Mimi nataka niambie government, mpira ya Gor Mahia na FC weka KBC, mwenye ako na TV aone kwake. Hatutaki kwenda kubomoa uwanja ya Nyayo na pesa ya government imetumika huko. Wewe umejipanga sana, unaenda Nyayo, unaenda kung'oa kiti. Mama yako alijenga hiyo kiti. Bwana Spika, mimi naambia FKF for free. Mashabiki wa Gor Mahia, mashabiki wa FC wabaniwe wasiende Nyayo. Thank you very much.
Jambo la kwanza, hii uvumi kwamba Salasya alipigwa, hiyo ni uvumi mbaya. Salasya angepigwa saa hii ilifaa kuwe City ama Kenyatta, lakini ako City. Na wauliza, Salasya ako City?
Si ako Mumias? Huyo mtu hakupigwa, na mimi ndio nawashow, so mnisikie vizuri. Wenye walipigwa wote hawananga hata nguvu ya kutukana mtu tena. Huyu mtu bado ametuma watu wadogo wadogo hapa kutisha watu kwamba watapiga watu Jumapili kwa mpira. Hawanatisha watu hapa. Ati anaitwa Salasya. Sasa ametuma watu. Sasa anataka kutenganisha watu kwa kikabila. Ati sasa yeye ni mbunge, anaweza tumia kabila ingine dhidi ya kabila ingine kwamba dabi ikichezwa kwamba watu watapigana. Mimi sitaki kumwambia kitu yeyote. Kitu najua boli itachezwa, mshindi atashinda ama game itatoka draw na watu wataishia. Lakini kitu najua hiyo mambo yake haitabeba kitu yeyote kuseparate communities that have lived together for this whole time. Naongeza ya kuambia ya kwamba huyo jamaa angepigwa. Umejua huwezi kuwa uko katikati ya watu alafu unavuta bangi katikati ya watu na uexpect katikati ya wananchi alafu uexpect watu wakuache. Lazima utolewe uende ukae huko nje peke yako. Sasa huyo jamaa akitolewa aende akae nje, nyinyi mnasema amepigwa. Mmewahi ona mtu akipigwa? Huyo jamaa alivuta bangi katikati ya watu, akaambiwa atoke, akatoka hivi akapelekwa pale mbele na akaambiwa yeye enda, wacha kuvuta bangi katikati ya watu. Hiyo ndio ilikuwa inaendelea, na nyinyi mnasema amepigwa. Nani alipigwa? For example, hii pahali tuko, we najua mnavuta bangi, najua mnavuta, yenye sio mbaya, ni chaguo lako, lakini huwezi toka kwako ama wapi ukuje kuvuta bangi katikati yetu hapa. Hata sisi tutakutoa na tukuweke pale kando, ukimaliza ndio urudi. So nawaambia, siku mtaona mtu akipigwa, hamtawahi rank kutolewa mtu wa kuvuta bangi katikati ya watu ati amepigwa. Hiyo nimemaliza. So mjue kwa akili, yule mtu alikuwa anavuta bangi na akaambiwa atoke, na mnyinyi mkadhani amepigwa. Hiyo imeisha. Jambo la pili, Bwana Speaker, I want to talk about the question of IEBC. The IEBC, as per constitution, the presidential returning officer ni chairman wa IEBC. But Mr. Speaker, hiyo ndio imekuwa problem I think since 2007. Kitu nimekuwa nikidiscover for all these elections ni kwamba, for example, Tiaty constituency unapata wenye wamepiga kura ni 35,000 na kura yenye William Ruto amepata ni 53,000. Hiyo inatangazwa Bomas kwamba ni 33,000, 35,300 au ni turnout wenye wamepiga kura. Hawajahesabu hata spoil votes. William Ruto Kipchirchir 53,000. Raila Odinga 823. Hawezi patiwa zero. Alafu hao watu wengine wanapatiwa 111. What am I saying? It will be still difficult kama tuko na process ya IEBC yenye tuko nayo hii, at a returning officer anakuwa Nairobi. Ati bado kuna sijui systems gani yenye ni zinatoka ground zinakuja Nairobi. The presidential results as per the constitution and as per the court case, Kiai case of 2017, ilikuwa ina state kwamba all declaration of presidential election should be done in constituency level.
Declaration is done in polling station, but sir, all tallies should be done in constituency level. But my friend, hata ikuwe Rigathi Gachagua ndiye atakuwa chairman ya IEBC, nyinyi watu wa Rigathi mko na candidate, sijui mko na candidate, na mlete hiyo candidate yenu. Mtu atatangazwa ni mtu ataamuliwa kwa meza. Umejua nyinyi mmezoea kupewa hopes, na hii mwaka mpaka 2027 mi sina hopes. Mkae mkijua, ng'ang'ana na MCA wako, ng'ang'ana na MP wako, ng'ang'ana na governor na senator. Presidential election is election for big boys. The local men are just used as pawns so that to justify that we are practicing democracy. Uwinjo weche? Presidential election. So you must understand that is as much umejua mtaongea hapa mpaka 2027. I'm told few of you are being given some 300 shillings waende waseme sijui wapi Ruto must go. My friend, this thing is process. Unapata kwamba wenye walikuwa wanasema kwamba they are vying for chairperson ya IEBC ni wenye mnajua. Ann Atieno Amadi, mumejua nini ilimtoa nini JSC? Si mnajua? Najua mjui. Uliza mtu amejua katika kando yako. Nini ilimtoa IB, nini JSC? She was the registrar of JSC. Saa hii jana nikiangalia naona yeye pia anasema mimi ni Ann Atieno Amadi. Hii mtoto yenye chai mnamjaifanya mjui. This person ndio alipewa constitution, implementation constitution ya from 2010 to 2013. Na mnajua Kenya alifanya. Najua wengi hamjui. So what's my point? My point ni we will be moving around. But what I know under this sun ni kwamba kama ukuli hiyo government ni mbaya. Kama unakula hiyo government ni mzuri. Kwa mifano hii mtu ya mlima hapa, hapa kwa mlima hapa. By since 1978 government imekuwa mbaya mpaka 2002. Hata Moi alete maziwa kwa shule, hiyo serikali ni mbaya. Hata Moi afanye nini section 2, hiyo serikali ni mbaya. Siku tu Kibaki aliingia tu power, government ilikuwa mzuri mpaka 2023. Vile ilifika tu 2023 hivi, government imekuwa mbaya. Na hii government itakuwa mbaya mpaka mtu wa mlima arudi, ndio government itakuwa mzuri. So wacha niwaambie, nyinyi mnasema Ruto ni mbaya, wewe unapigiwa story, wewe ujue hata Ruto. Umewahi ona Ruto? Nani amewahi ona Ruto hapa? Hapa kuiko? Si kwa TV ile live. Wewe umeona. So okay, kwa hii kiwanja yote huyu ndiye ameona Ruto, mtu mmoja. Na sasa nyinyi, wewe unasema must go ni mbaya, sijui nini. Kwa sababu unaambiwa useme. Unaambiwa useme. Kumbuka huyu mtu anakuambia useme, atakuletea mtu wakikosana tu kidogo hivi, tena atakuita akakuambia sasa huyu pia ni mbaya. Wewe pia kwa sababu Mungu hakukupatia akili ama alikupatia lakini hutaki kutumia, utaanza story yeye ni mbaya. So I'm warning you, advising you, and in fact I don't want you to pick my advice because it's not even necessary. Is that going forward, you are against the government or for government? And take note, take note.
That the system ya Kenya ni all arms of government are all in government. Mtu asiwahi kukudanganya kuna mtu wako opposition. Kwa wale walifika class 5, kwa wale walifika class 5, I want to talk to you. Mulifunzwa kwamba the government of Kenya has got three arms. We start with executive, judiciary and legislature. MP wako, MCA wako, sijui nini hiyo ingine ni senator, akuambie women rep, akuambie yeye ako opposition. Huyo ni mtu anakuambia we ni mjinga na hukufika class 5. Na mimi mnaniambia hapa mmefika class 5 wote, na mnajua ya kwamba everyone who is an MP is in government. Everyone. Koro speaker atiyo kawacho niya.
Wewe sawa sawa.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, thank you.
Na wanatangaza war.
Umenisikiza? Hakuna story na vita. Mtu mwenye anasema kuna vita, hiyo ni yake na bibi yake wapigane usiku kwa kitanda.
Masemeji raundi mkuje game.
Kitu cha pili, nataka kuongea kuhusu IEBC. Kitu ya IEBC ishazoea Uluyani. Na Waluya na Samoei Ruto ni mashemeji bado.
Kwa nini
Sasa sisi bado tu tuko huko.
ati wanataka wakae tena, wanataka wakufa tena.
Si ndio tutakuwa IEBC chair. Kivo tushazoea. Tushazoea Chebukati alikuwa na saizi ako ndani.
Alikufa fufufu.
Kivuitu alikuwa akaenda.
Fufufu.
Sasa next tunangoja, hatujui ni nani.
Muluya tena.
Lakini najua sana Samoei Ruto anapenda sana kupea kitu Waluya.
Bwana Beti.
Tunajua itaenda huko.
Masemeji wakuja watch game raundi.
Namba 3.
Watu wakutana Tom Mboya.
Tunaongea kuhusu mtoto wetu Salasya.
Sukuti
Waluya tumehuzunika sana kwa sababu Salasya alipigwa.
na pigwe zaidi.
Kwa nini Salasya apigwe?
Pigwe.
Mtatupea jibu. Sababu hatujui kwa nini Salasya amepigwa.
Hapo mwolewa mende.
Wengine wanasema sababu hajaoa.
Spika. Umeomba kazi.
Wengine wanasema sababu alivuta bangi mingi.
Soma kazi. Omba kazi.
Wengine wanasema alitusi Raila. Sasa hatujui gani ndio gani. Hata sisi tumebaki hatujui kwa nini Salasya alipigwa.
Endo angalia kwa kamusi.
So nasema hivi, hatusemi kwamba ni makosa. Salasya kama alikuwa na makosa alinyoroshwa, si hatujui. Lakini sisi kama Waluya tumesikia uchungu sana. Yes, Salasya ni Mluya. Venye wewe unaweza sikia uchungu mtu wako akipigwa ama akitusiwa, ndio venye sisi tumesikia uchungu Salasya akipigwa. Kitu cha pili,
Nimeomba. Nimeomba.
venye sisi tulisikia uchungu sisi.
Nimeomba. Mr. Speaker, nimeomba.
Kuna wale wamefurahia wamecheka venye amepigwa, lakini sisi tumesikia uchungu sana. Salasya alipigwa kwa nini? Na tunataka kujua hiyo, tunajua mtatupea jibu baadaye.
Mr. Speaker, nimeomba tu. Dakika moja tu.
So
Mr. Speaker, nipe dakika moja tu. Ni sawa, mlio na mlio ongeni. Sawa, maana saa hii.
tufanye hivi, Salasya, mimi naweza sema hivi, brother yangu huyo, tukutane Nyayo Jumapili tu watch game, roho safi.
Na sana ni dabi. Msipika kuja game. Dabi.
Usibebe mawe kwa gari, na Jaluo wasibebe mawe, wakuja vizuri, na msikuze tena mtoto wetu, mlimuumiza bwana.
Jaluo kuja na mawe tano tano. Raundi makende yake inakatwa na inakula kama mtura.
Wale walimfanyia hiyo kitu, msamehewe na Mwenyezi Mungu. Mlimkuza na muombe msamaha.
Mpaka hii street Ruto atujue sisi ni nani. Cha tuambie Ruto, nimeshaona umeshaanza kununua wa Musomba. Umeshaanza kumweka kwa mfuko, saizi anaongea venye anataka. Umeshampatia mukuchu, saizi anajieka venye anataka. Anaweza ongelesha Riggy G venye anataka. Na anajua Riggy G hao ndio wameshaanza jani moja na yeye.
Walianza good journey wakiwa pamoja, lakini saizi nasikia Wamuchomba unaongea venye unataka, unasema hakuna place yoyote Riggy G anaweza peleka watu. East or west, home is the best. Wachana Riggy G ongee kwanza huko, atengeneze kwao, hata kama ni mwaka moja, endelee kutengeneza hivyo venye anatengeneza. Lakini wao Wamuchomba unaongea venye unataka, hautaki kuongea kama mtu wa Ngema community. Itugati tuliwachagua kama Itugati, mkuwe mnaongea kitu yenye inafaa, but nyinyi mmeanza kubishana nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mkianza kupigana hivyo vita nyinyi wenyewe kwa wenyewe, kwa hizi pesa kidogo zenye mnapatiwa mnaweka kwa mfuko. Wachana niwaambia, mtakuwa mna make sense kuleta ati mseme ni Wakikuyu mnaleta pamoja, lakini bado mnapigana. Mtakuwa the same na Kimani Ichung'wah mwenye ametutenga kitambo, ameshaanza kujipigania yeye mwenyewe, ashughulikii tumbo zetu. Hiyo tabia ndio hatutaki, tabia kaa hiyo. Wamuchomba, wewe ulikuwa the first person kusimama na Mkenya, lakini saa hizi tunaona umeshaanza kuwekwa kwa mfuko na Ruto. Hakuna kitu yoyote saa hizi unaongea muhimu yenye unaweza shughulikia mtu wa Central. Wewe unaona sasa umeanza kubishana na Gachagua. Na watu tulikuwa tumeona you are an iron lady, ungepigana vita vita yenye inafaa, ukuje ukuwe the woman rep of Kiambu. But penye imefika wewe mwenyewe tumeona umeshaanza kurudisha gari yako nyuma, hautaki kuendelea na mbele. Na tulikuwa tumeona your future was so big. Saizi umeanza kupigana na Itugati wenzako penye wamefika. Wachana na Gachagua, hata kama afanyi his own best, wachana deal na yenye ana deal village. Yani village boy, walimuita the village boy. Wachana afanye mambo yake kama village boy. Wachana kubishana na yeye. Pesa yenye umepatiwa hiyo ni kidogo sana. Fikiria raia venye ulikuwa umeanza kuwafikiria Wamuchomba. Muthoni Wamuchomba, fikiria raia venye ulikuwa unapiganiana wa raia. It was the best venye ulikuwa unashughulikia raia. Mimi nilikuwa nafurahia sana venye ulikuwa unashughulikia raia. Na hata nilikuwa na proud kurangu, hata ningeibadilisha kwenye ilikuwa nikuje nikutafutie kiti hata ukuwe the woman rep of Kiambu. But penye imefika to the reality Wamuchomba, umeanza kugeuza mambo. Wewe umeanza kuenda kwenye gari yetu haitaki kuenda. Umeshaanza kurudi tena kwa ile UDA. Na tulikuwa in the proud utoke hapo kabisa. But wewe unataka kurudi. Wamuchomba, hiyo njia si ipo yenye unatumia. Hata majenzi watakukataa kabisa. Tutakukataa na tukukatae. Venye unaona venye tumekataa Morara, because Morara na yeye mwenyewe ameanza kuenda kwa nini? Kwa vitu hazijulikani. Wewe unaona Mande alituita miti na hatukuenda. Kama majenzi hatukutokea. Because hakuna kitu yoyote ya Morara anatusaidia hata yaliyeko kwa mfuko. Akuja atudanganye. Na hiyo ndio kitu yenye tunasema watu wenye wameamua kutudanganya, hatutafuata njia yao. Tutakuwa tunaenda na njia yenye Mkenya anaona ni mzuri, inaweza mpeleka. Hatutaki njia ya Ruto, njia yenye inatudanganya. Ye tunataka azege na tumnauo. Na hatutawi mnakuo. Hatutawi inakuo huyo mse. Reda yake ni akuja chafue street za Central na tumechoka kuchafuliwa Central. Rada yake tunamuongojea tu vizuri, uongo yote yenye atakuja patiane. Ruto, hizo ndio vitu zenye ziko. Tumeona umeshaanza kununua watu. Venye umenunua Wamuchomba, anaendelea kununua watu wengine hivyo. Na nakwambia utaweza. Juu uliona mkono yako ulisalimia Uhuru na ilikataa kufanyika kitu yoyote. Ulienda kusalimia Uhuru na ikakataa. Wachana tukwambia haitaendelea kuitikiwa kabisa. Tutaendelea kukataa, kukataa na kukataa. Tutakuwa tunakupinga, tutakuwa tunakunakuo. Hatutawahi kunakuo. Hiyo ndio kitu yenye itakuwa hivyo. Wewe utakuwa tu unaenda pahali tunapinga, tunasema ni uongo. Ukiongea kitu ni uongo. Juu hakuna hata kitu yoyote unafanyanga ya ukweli. Wewe unafanyanga mambo zako promises, promises, fake promises usiku na mchana. Hakunanga kitu yoyote yenye unatupatianga. Hizo 100 chapos zenye ulitenga hata hatuzajiona watoto wetu wamepatiwa. Uliwatengea 100 chapos na hakuna kitu yoyote yenye tunaona. The same way unataka kwenda kwa Central uende uwatengee barabara. Na hakuna barabara yoyote naona ikiendelea kutengenezwa. Nyoka Nyoka Road ilisimamishwa. Wakati uliingia on the government ukaisimamisha. Ndio unataka kwenda kutudanganya nayo. The Marua Road ukaisimamisha. Ndio unataka kwenda kudanganya watu wa Central nayo. Lakini wacha nikuambia utaweza.
Hivyo venye unaendelea kununua hawa watu wenye unaona wanasikika, akina Dhanwa, akina Rongo Gadhanwa, najua hata nao umeweka kwa listi yako, haitawezekana. Au ni Itugati, hata mimi nikiwa Itugati mmoja wao hatutaitikia. Wamusomba umeshaweza kumweka kwa mfuko, lakini Wamusomba kama anajijua, wachana arudi back kwa raia, awatetee kwa mahospitali venye inafaa. Sio ati kununuliwa kununuliwa unapatiwa mkuchu wenye ikusaidii. Raia ndio wanajua we ni nani. Wamusomba ukiendelea na hiyo tabia utarudi kwa Kameme. Kameme ndio ilikuwa nini yako, uendelee kwenda kuhost huko. Ati sasa juu umeshawekwa kwa mfuko ndio ukuje ukaribishe Ruto Central. Na vijana majenzi wa Central wenye wamepatiwa hizo ngiri mbili ndio muweze kukaribisha Ruto, haitawezekana. Haitawezekana juu kuna watu wamepatiwa dhao mbili. Hizo mkuchu zenye mmepatiwa hazitaweza. Kama umepatiwa mkuchu, kaa kwako nyumbani, kwa unazega na kwako nyumbani. Hakuna kitu yenye itatusaidia. Unasikia? Hao wenye wameambiwa mobilize ati ndio muweze kuhost. Ndio muweze kuhost. Ndio muweze kuhost nani? Muweze kuhost Ruto ama Zakayo ama El Chapo. Mko mna muhost nini? Haitawezekana. Haitaweza. Ati ndio mumuhost Central. Haitaweza. Hizo brown mbili zenye mmepatiwa, hizo mkuchu za brown mbili hazitaweza. Sisi tunataka Ruto azege. Na hiyo ndio kitu yenye tunasema majenzi wenye wako washike kura. Washike kura ndio tuweze kupeleka huyu msee Siaka azege, angalie barabara ya Central, angalie barabara ya Sugoi, angalie rotoji ya Sugoi. Hiyo ndio kitu moja yenye anaweza fanya. Hakuna kitu yoyote anaweza tusaidia nayo. Huyo mtu uongo zake tulichoka nazo. Wachaneni akuje tusikize uongo zake fake, lakini aongelea akiwa juu ya chopa. Akiwa juu ya chopa ndio ongelee huko hizo uongo zake. Hautaki kumsikia akiongelea chini. Tumechoka na uongo zake kabisa. Na akiongea iko tunasema ni uongo, uongo, uongo. Juu hata tusaidia azege. Alafu Sege wa Jogona, shughulikia Kandara. Hatuoni ukishughulikia Kandara. Hakuna kitu yoyote unasaidia Kandara. Kandara, watu wa Kandara hakuna kitu yenye wanaona ya maana. Basi za shule hatuzioni. Hatuoni barabara zikitengenezwa. Mahospitali hazishughulikiwi. Mabasari hazipatianwi venye zinafaa kupatianwa. Shege, wachana kwenda kwa bunge kunyamaza venye unanyamazanga. Auongeangi. Shege wa Jogona, auongeangi. Wewe nilikuambia utaangalia njia ya kwenyu nyumbani.
Usiue huyu msee na hiyo kitu bana.
Utaenda utulie kwenyu kama ufanyi kazi venye inafaa. Wewe ndio utakuwa wa kwanza kuimpeachiwa. Venye Gachagua aliimpeachiwa. Will be the first person as MP kuoneshana njia ya kuimpeachiwa. Na tutakuimpeach Sege kama ufanyi kazi. Signatures hazitanishinda kuokota. Hazitanishinda. Ndio okota hizo signatures zote. Baka ufanye kazi. Joju kufanya kazi, Shege wa Jogona. Na kuambia the reality. Shughulikia watu wa Kandara, shughulikia mahospitali, watu wasikuwa hawa shosho wazee wanaenda kwa hospitali wanalia sana. Juu hizo hospitali hakuna kitu zenye wanafanyiwa, washughulikiwi. Na itokage kwa godha tena. Na ni kusema watu wenye wote wanafanya corruption ni lazima wazege, na tutawanaku. Hatutawai wanaku kuanzia na Ruto, hatumnaku wazege kwa Sugoi.
Timing King, the grassroots president of all 47 counties. Mimi ndo naitwanga mtoto wa Baba's boy ama Ruto's boy, the deep state of the state house. I'm on my way right now to KICC, but nimeona ni nataka kuaddress media kidogo. I want to talk to you Kenyans briefly. Kuna saizi political issues that inaendelea. Oh, Ruto, si Ruto, Dr. William Samoei Ruto anapanga kuenda Central. Tick. Nasema ni tick. Na mimi ndio nitakuwa first Kipchoge Keino kuhakikisha William Samoei Ruto the ground is fine with no prejudice. Sisi mahali Raila Amolo alituambia tufike, hakuna mtu atatutoa. Those are rhetoric questions. Those are rhetoric questions. Nataka kukuambia hivi. Yule mtu mwenye anajaribu kupinga baba na kupinga William Samoei Ruto kenye inaendelea hapa Kenya, baba ama tu mapema. My brother Peter Salasya, let me respond to you briefly. Just try to give respect to the elders. Leo umechapa TikTok, tumeona.
Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, they were in this platform of politics before you. You are my age group. I think hata mimi nimekutangulia juu wengine wanasema hapa sijui hujaoa and the rest. Right now me, I'm almost 40 years old. We need respect, you Kenyans. Tunataka tu heshima kwa wale wakubwa kidogo. Mulitusi president yangu mpaka hata president akasema imetosha, sasa engezeni hiyo jina na isipite 10. Mara umeweka jina sijui kitendawili, mara hiyo ni Raila, mara mchawi. Ruto pia umemweka huku, El Chapo, Zakayo. Boss, until when? Let us be people that can cooperate with the leaders. For you to be a leader, lazima wewe pia heshimu wale wakuu. Nataka kukuambia hivi. William Samoei Ruto amefanya kazi yenye inafaa na inastahili na ile kazi ambapo tulikuwa tunahitaji. Nani Kenya mzima tangu tuanze kukua na independence up to now ashawahi kutafutia this young generation kazi kwenda nje? Ni nani kama si William Samoei Ruto? Ni nani kama si William Samoei Ruto mwenye ashasimama na akasema hao watoto wa shule wanateseka, wacha niwatengenezee hata mashine ya kuweka chapo 1 million CBD? Ni nani? Na bado mwezi support all these things. Nataka kuaddress nyi Kenyans. Mimi kama president ya bunge la hapa Jacaranda, tena bunge la all 47 counties, I want to tell you, you young generation, amkeni. This is the right time. Amkeni. That's why we discuss in the kitchen na tukasema with the Dr. William Samoei Ruto, ID mchukue bila pesa. Mukitaka ID saizi unaenda kuchukua bila pesa na bila ukora yote. Tuamuke, wale watu wamenunuliwa, wale watu wanakuja na siasa ya unafiki, siasa maukabila, tuachani nayo. Ndakuja hapo Central, kesho ndiko huko. Nataka kuongea na grassroots ya huko. Nataka kila Gen Zs, kila mature person tupatane hapo milima. Ndakuja hapo na ndege ya saa 9 na nataka ni address concerning what is happening concerning the state conference. I want to brief you the merits and the importance of having this broad base. Hatukuleta hii broad base ya kutenganisha Wakenya. Hatukuleta broad base ili tupigane. Hatukuleta broad base ili tugawanyishe ni kikabila. Kama ingekuwa ni kikabila, then Raila Amolo Odinga angeenda kwa hii broad base. Kama ingekuwa ni ukabila, then hata wakina John Mbadi hawangekuwa kwa hii serikali. Hata wakina Hassan Joho hawangekuwa kwa hii serikali. Alafu kuna some other politician wenye wanakuja wana preach gospel ya kutenga watu. From which origin? Nataka niwaambie hivi. Let us wake up from all our chloroformic slumber and pay attention to this our leaders. Let's listen for whatever Raila Amolo Odinga is saying. Let's listen for whatever Dr. William Samoei Ruto is saying. Hii mambo ya kupinga serikali ya Kenya, tuachane nayo kabisa. Tuachane nayo kabisa. Komesha jina ya Raila Amolo Odinga kwa mdomoni yako jinsi ulivyokomesha matiti ya mamako. Komesha kuongelelea William Samoei Ruto daktari jinsi ulivyowachana na matiti ya mamako. I don't want to see some other few members sitting somewhere taking keg. Then you discuss the issue of the broad base. Who are you? Who are you, my friend? Mimi naongea kama grassroots president of all 47 county bunge la wananchi. I want to request you youth, come out very vigorously. Come out and pay attention to whatever Dr. William Samoei Ruto is taking us. Hii ndio Canaan tumefika. Kama ingekuwa ni hii Canaan, sasa hivi hatungekuwa unaona ndege yenye inatupeleka vijana kufanya kazi nje. Sasa hivi venye unaona hivi, kama ingekuwa ni hii Canaan, tungezidi kukufa zaidi. Nasema let us pay attention, let us listen for our elders. Na hata nyinyi kama unajua wewe ni politician and this is the first time you are being elected maybe by the party of Raila Amolo Odinga ama umekuwa elected by other parties, pay attention to the people that you found there. Until when, Remy King, grassroots president, will I continue being the blackboard teaching you how now to be disciplined and pay attention to the elders? Hii mambo ya kuongea pale, nataka kuongea kuhusu hapa mlima. Hakuna kitu kibaya napata Mjaluo, napata Mluya, napata Mkikuyu, ati umekaa unapiga siasa ya Mluya, Central. Central, wewe. Mkikuyu alikukosea wewe? All Kikuyus are Kenyans. All these Luyas are Kenyans. Hakuna mtu mwenye aliandikiwa barua kwa tumbo ya mamake atakuja zaliwa hapa Kenya. We both found ourselves in this nation. Ama ni vipi? Ama namna gani? Sisi wote tulijipata tumezaliwa hapa. Na sisi wote ni wa Kenya. Na si tufanye kazi pamoja.
Na si tufanye kazi na William Samoei Ruto na tuendelee mbele. Ati Kasongo. Tusonge mbele basi, kila kama ni Kasongo ushapea Dr. William Samoei Ruto jina, then tusonge mbele na Kasongo. Ama vipi? Na hizi jina mnapea Daktari William Samoei Ruto isipite 10. Jameni, hii jina ni mingi. Itaua president yangu. Nataka kuambia nyinyi mayouths wenye hamna kazi. I've talked to Dr. William Samoei Ruto and has told me as a president of Bunge la Wananchi Jacaranda, Raymond King, on how you have been crying for these youths to be given employment. I'm going to adjust this some other docket. Kama unajua wewe ni young youth, hauna kazi, Dr. William Samoei Ruto ameleta saizi construction inaitwa affordable houses. Kama unajua umehitimu, that's why tulikuwa tunaleta this some short short courses. Kama unajua uko na ID, ingia katika kituo cha construction mahali kazi inaendelea. Enda hapo. Authority and mandate from Dr. William Samoei Ruto and I as a grassroots president, ingia pale na ID, na ukifukuziwa kuja Jacaranda hapa ndio nitafute. Niambie nilifukuziwa pale ni affordable house inajengwa na sasa sina kazi. Na then from there I'll make a phone and call the president. Mambo ya kurandaranda hapa na kelele mingi unadanganywa hapa ati wabunge wengine wanaenda wanakaa mahali, they are using some petty handouts to give generation to fight. I want to give order. Jaribu tena. Jaribu tena kutumia mavijana. This time round we are going to be very, very much vigorous. Jaribu tena. Hautakuwa unatumia this young generation with some petty handouts na mavijana wanaolewa. Mavijana wanaolewa. Atakuja unaambia huyu ni president mbaya, mara huyu ni Mjaluo, mara huyu ni siasa ya ukabila imeisha. Na right now we have to work with the regime that is working. Na mtu mwenye anaweza anajaribu kupinga broad base, nataka kukuambia kumbafu sana. Kumbafu wewe kabisa. Nani Kenya hii mzima ama president gani tangu uzaliwe ashawahi fanya for one term? Nani? For your information. Na umekaa mahali unasema Dr. William Samoei Ruto ati one term. Who is telling you? Foolish you. Kumbafu sana. Broad base yenye Raila Amolo Odinga ameform na Dr. William Samoei Ruto ilikuwa ni kuunganisha Kenya pamoja, kukaa pamoja na tusonge mbele pamoja na Kasongo. Au vipi? Ama namna gani? Hizi barabara yote unaona iko mbaya. William Samoei Ruto is one individual person. Hata wewe pia saidia William Samoei Ruto kutengeneza hii maneno, kumremind ili tusonge mbele. Si ukiona barabara moja mbaya, Ruto hana macho yote, is not a compounded animal. Ni kama wewe. Raila Amolo Odinga ni kama wewe. Si tukiona barabara ingine mbaya, we kazi yako unakuja kuongea bad over the nini. I want to tell you, you Kenyans, wake up from the chloroformic slumber and pay attention to what is happening. Hii mambo ya kupingana kupingana na serikali inafanya kazi, wachana nayo. This is order from the Bunge President Remy King, 47 County. Na mimi nasema naenda kusimama hapa Nairobi, Mowlem Ward, Embakasi West, Sub County, na nitachukua asubuhi kabisa to support Dr. William Samoei Ruto, to support broad base of Raila Amolo Odinga, to support hii kazi ili sisi wote tuungane, tufanye, tupeleke Kenya mahali. Asante sana. Thank you, nakimbia saa hizi KICC have got a meeting for IEBC formation. Thank you very much.